Jaribu kunipambaza ili akili yangu isipasuke mimi mzazi wa hey, hey. Jineke ya?
Sikiza mzazi, unajua ukikuja hapa nikikwambia unafaa ukuwe utaratibu, unatulia, unasikiza je mwalimu anakwambia. Ama hii ndio kiherehere hata wewe uko nayo na kama mtoto wako.
Maneno ya kupambaza mama, najua hiyo ni maneno ya kupambaza. Mimi si mtukutu. Kwa sababu sikukuwa nikataa. Ndio maana
Mwalimu amesema unamusinya unamusinya mpaka imefika mimi naye tumekorofishana, nikamwacha kule nikakuja zangu.
Tulifunga shule leo, lakini matokeo yangu si ya kufurahisha kabisa. Yaani mwalimu amekuwa akinipoteza, yaani ananimakia vitu wrong.
I wonder.
Mimi sitaki kurudi shule, ile shule sitaki kurudi.
I wonder.
So wakati tulikuwa tunafunga, akaniambia nikuje nikwambie uende shule.
Kwani mwanangu kumeenda kufanya nini?
Si anasema hataki kuniona shule tena kwa sababu yeye ndiye amekuwa akinimakia vibaya. Mimi huwa nafanya kazi yangu vizuri, yeye ananimakia alafu ameniwekea alama.
Mwanangu, mbona wanakuchukia? Sababu kubwa wanakuchukia ni gani?
Hii mwalimu amekuwa akikuja darasani na ananionea. Kuna siku ambaye aliniambia tupige makofi ili.
Ama kuna makosa ulifanya?
Hapana, aliniambia uende shule mtaongea na yeye.
Kuna makosa ulifanya?
Hapana.
Huyo mwalimu ni kama amekuonea sana. Huyo mwalimu nitaonana na yeye, ama ako na vitina na watu wa nyumbani, sielewi.
Aliniambia nikwambie uende shule.
Angekuambia sababu naenda kufanya, manake mwalimu akituma mtoto nyumbani lazima akamwelezee shida.
Mimi sijui mama, tafadhali. Sasa si wewe utaenda shule utampata huko, alafu atakwambia shida ni gani. Mimi sitaki kurudi huko tena.
Mambo kama hayo ni magumu kulingana na mimi, kuna mambo basi haiendi sawasawa.
Mimi sijui, labda uende umuulize.
Mwanangu, niambie ukweli, ndio nikifuatilia nijue, maybe kuna maneno imetoka humu nyumbani kafika kule, nikajua vile nitafuatilia mimi kama mzazi. Na hiyo ni mchezo wa kukuchukia shuleni bure bila makosa.
Mimi aliniita kwa ofisi, alafu akanipea report book, alafu hata hiyo report book ndio hiyo hapo, iko kwa meza hapo kwa meza. Akaniambia hayo ndio matokeo yangu. Mimi nikamwambia mbona ameniwekea zero, alafu alikuwa ameniwekea alama ya D ya E.
Kwani we ni mkia mwanangu, unakuanga mkia na vile unakuanga mwerevu.
Huyo ndiye ananionea mimi, sijui shida yake.
Haya mambo babaka akiyasikia, jamani, kuna vitu vinaendelea ambao si sawa.
Lakini mama, lakini mama, si wewe ende shule tu, siende tu uone atakwambia nini. Sitaki kurudi huko.
Haya, najipanga naenda kule kusikia ni nini inaendelea swa kati yako na mwalimu.
Haya, utaenda saa ngapi?
Saa 4 hivi najipanga kufika pale.
Sawa, mi nataka nimakie, alafu anipee marks yangu.
Basi ulifanyaje? Wewe unajua vile ulifanya, ndio nikifika kule nijue nauliza nini.
Eh, yes, mimi unajua na mama, mimi najua, mi najua.
Haya, tunaanzia hapo, tunaanzia hapo hapo ndio tunaanzia.
Hata kuna mambo, alafu kuna topic yenye tulikuwa tumesoma ya chemistry. Ndio alikuwa ametufunza vitu zingine hapo.
Mhm.
Alitufunza endothermic na exothermic reactions. Hizo nilipata mbili. Wakati aliniona, wakati alinisahihishia, alinikosea, hakunimakia hizo, ananionea.
Kuna ufununu yoyote ya kwamba kuna mtoto anawekewa marks yako, sababu si bure.
Ama aliona jina langu Akanipoteza tu bure. Ananionea na hata huwa ananichuna kwa masikio.
Hiyo maksi yako kuna mtoto basi anawekewa.
Huwa ananichunanga kwa masikio.
Ui. Haya, sawa. Nafika kule akaniambia wewe ni wa nani?
A few moments later.
Mbona unaingia bila kuongea? Kwani kuna shida gani?
Mwalimu habari. La,
Habari ya asubuhi.
Si salama. Kuna shida.
Wewe ndio mzazi wa Geoffrey?
Yeah.
Okay.
Hebu niambie mwalimu, nikuulize kwa shule mzima, huu ndio mtoto mkorofi peke yake ama ndio mtoto ana shida shule mzima?
Hata umefanya vizuri, hebu keti kwanza tuongee. Umefanya vizuri kuingia, sababu kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Naweza ongea nikiwa nimesimama, kwa sababu yale maneno mtoto wangu yaniletea nyumbani yaniuma na yanikela kama mzazi. Kila siku mtoto ya complain ya complain, huwezi nimwambia nikuje tusoro hiyo maneno, shida iko wapi?
Okay, basi inafaa ukuwe mpole, nikuelezee shida iko wapi, alafu ukiona kama mimi ndiko na tatizo, alafu ndio tujue tutachukua hatua gani.
Yani uma.
Sawa.
Haya, nakupa muda nieleze.
Huyu kijana yako kitu cha kwanza ni mtukutu hapa shuleni. Namba ya pili, mimi ni mwalimu wake wa kemia na lugha ya Kiswahili, na isitoshe mimi ndio mwalimu mwenye nasimamia hiyo darasa, class teacher.
Kivipi?
So in another way class,
Darasa gani? Unajua kuna A, kuna B, kuna A, kuna B gani? Manake mimi hata hajai niambia class teacher wake ni mgani.
Ako form 3 B. Ah? Huyo kijana wako ni kijana ambao ni mtukutu, nimekuambia ni mtundu kwanza, asikii mwalimu.
Nakupata.
Sijui ni hizi ndevu ameanza kumea, ndio maana ananiambia anajua kama asikii mwalimu, anaona kama tuko rika moja na yeye.
God have mercy upon us.
Mwalimu, usijaribu kutaja mambo na ndevu. Mwenye ndevu ameoa kule, ako na bibi. Mwanangu, sijaona hizo ndevu, tafadhali.
Situlie mzazi, umekuja, mimi mwenyewe nikamwambia wakuite ukuje huku nikwambie.
No, wacha kutaja ndevu. Kwani ndevu zina shida gani? Ndevu ndio sasoma? Ndevu za mtoto wangu zinasoma ama ni yeye anasoma?
I wonder.
Asikiza nikwambie jenye ni nini tokea. Mwanafunzi wako ndio anaperform vibaya sana kwa hii darasa, eh? Number one, hesabu ni kama inampitanga kama aviator vile anapitanga pilot yule anaendeshanga aviator.
God have mercy upon us.
Kemia chuzi namfunza kitu.
Mwalimu, unajua kitu naongea ama wajaribu kunipambaza ili akili yangu isipasuke mimi mzazi wa hey, hey. Chineke yeah?
Sikiza mzazi, unajua ukikuja hapa nikwambia unafaa ukuwe utaratibu, unatulia, unasikiza je mwalimu anakwambia, ama hii ndio kierere hata wewe uko nayo na kama mtoto wako.
Lazima nikuwe kelele, manake wewe mwenyewe vitu unaeleza ni kama umeonea huyu mtoto, we uelezi kama mwalimu. Manake mtoto nilipomleta shule alikuwa sawa, mbona siku complain kutoka nyuma? Amefika hii klasi ndio aanze kuwa mtukutu.
Sikiza,
Hizo ndevu unasema ndio sinasoma.
Kumanina.
nimejaribu kukuambia vile ni shida yenye ako nayo, nimekuita hapa nikwambie ili umsaidie.
Endelea kunieleza, endelea kunieleza mwalimu, nakusikiza, nakusikiza.
Sikiza. Okay, kaa kitako nikwambie shida ya huyu mtoto wako, eh?
Kumanina.
Okay, number one, nimekwambia hesabati inampitanga kama aviator, number one.
Get ready, get ready, get ready.
Haya, kemia ni chuzi nikafanya division, kuna reaction ya chemicals mpaka yani ananipatia chibu yanipatia mpaka nashindwa huyu mtoto kweli ni shida ni gani?
Ni kumchemshia hii vitabu ikuwe kama subu, tutafute mwalimu, tutafute daktari akuja amfanyie operation kichwa, tumweke kama subu ndani ndio at least aelewe.
Hiyo ni kutusi mtoto wangu mwalimu, wacha kunitusia mtoto.
So sikiza ile kitu nilikuwa nakwambia, ile kitu ni sikiza, ile kitu nilikuwa nakwambia ni huyu kijana yako kulingana na vile naona ni kama unaharibu karo kuja huku.
Nilimleta shule nilikuwa najua huyo mtoto kenye anafanya.
Heri ungetafuta njia umpeleke CBC, na sio CBC, labda kuna talanta fulani, sababu hapa talanta hii kitu naona hapa shule anafanya sana sana ni kurudia chakula eh, anarodi mara tatu mara nne, labda anaweza kuwa pande ya music yako sawa, na hapa unasumbua yeye, unamkasa na masomo na ingii. So advice nilikuwa nakwambia ni kama unataka aendelee ni sawa, lakini kivyangu huyu kijana yako nakwambia ni pesa yako nakuharibia tu.
Mama yangu, game over.
Ili mtafutie kitu kingine ya kufanya.
Nikuulize mwalimu, kuna fitina yote imefika hapa shuleni? Manake naona kuna fitina iko hapo katikati.
Hakuna fitina yoyote iko hapa. Mimi ni mwalimu.
Nikana usikane, kuna fitina yoyote iko hapo katikati na mwanangu?
Sikiza, mimi ni mwalimu na sina fitina yoyote na mtoto wako ama kutoka kwa familia yenyu, na mimi ni mzazi kama wewe.
Mwalimu, kuna fitina ziko hapo, manake mtoto hawezi kuwa wa mwisho. Hata kama atakuwa wa mwisho hawezi kuwa na silo, lazima apate marks hata kama ni 5.
Huyu mwanafunzi nilikuwa nafaa nipatie alama ya F, lakini nikaona sababu, ngoja nipatie aina ya E. Wacha mtoto masomo aingie.
Hata akipata hiyo hii, mbona hiyo ndio swali, mbona mnamdhulumu?
Atudhulumu sisi. Unajua mimi ni mzazi kama wewe, na mimi nafurahianga kwanza, nafurahianga mtoto akifanya nini, akifanya vyema. So ninapoona mtoto ambao unamfunza kitu leo, unampatia kitu ya, yani test kidogo, bado ashikanishi. So na hata wewe mzazi, hata wewe mwalimu, na wewe kuna vile unajiuliza, ni mimi sifunzi vile natakikana ama yeye ndiye
Okay, mimi nataka nataka kutafuta principal hii yako sijakuelewa, na nimesikia wewe unadhulumu mtoto wangu. Nataka kuongea na principal, muniambie mtoto wangu mnamdhulumu kiasi hicho.
Anyway, wacha nakutakia safari njema. Wewe enda utulie, ungoje mwalimu mkuu ile siku atafungua shule ukuje umwangalie.
Lakini ukome mtoto wangu mwalimu, nakwambia ukome tena ukome. Hata akifanya vipi, mkome kabisa mpaka nipate principal.